Niwapongeze sana, mnaendelea kujitosheleza kwa chakula, lakini pia kulima mazao ya biashara ambayo mnauza ndani na nje ya nchi. Vile vile mkoa umeendelea na juhudi za kuimarisha uzalishaji wa mazao ya biashara kwa kuimarisha kilimo cha mazao mengine hasa alizeti, ufuta, kahawa, pamba na korosho. Kwa misimu mitatu iliyopita, kilimo, pembejeo za kilimo ikiwemo mbegu na mbolea zimekuwa zikichelewa kufika, na vile vile wakulima wa zao wa tumbaku na pamba wanaopitia vyama vya ushirika na wa zao la ufuta wanaopitia mfumo wa stakabadhi ghalani wanachelewa sana kulipwa fedha zao. Ndugu zangu, changamoto zote hizi zina jawabu zake. Na nataka niwaambie, serikali katika awamu ijayo na kwenda kutekeleza mpango maalumu wa kilimo awamu ya pili ambao inaendelea kutekelezwa na kutoa mchango mkubwa katika usalama wa chakula, pato la taifa, maendeleo ya sekta ya viwanda na huduma kwa kutekeleza mambo yafuatayo. Tunakwenda kuongeza, ndugu zangu, usambazaji wa pembejeo za kilimo kwa gharama nafuu, ikiwa ni pamoja na mbegu bora, mbolea, viuatilifu na zana za kilimo. Kwa ile changamoto ya kuchelewa kwa pembejeo za kilimo, mbolea na mambo mengine, kuchelewa na kuja kwa gharama kubwa, tunakwenda kuiondosha. Tutaleta mbolea yenye viwango au pembejeo zenye viwango kwa wakati na kwa bei nafuu. Tunajipanga na mpango huo. Lakini pia tunaendelea kutozuia, naomba mnisikilize vizuri, tunaendelea kutozuia mazao kuuzwa nje ya nchi ili kuongeza wigo wa masoko ya mazao kwa mkulima, bei nzuri kwa mkulima, kuongeza mauzo ya nje na mchango wa mauzo ya nje kwenye pato la taifa. Tunakwenda kuwezesha TARURA, kuwezesha kitaalamu, lakini pia kuwezesha kifedha ili iweze kuhudumia barabara zake, na kwa hapa Mpanda mjini kuondoa tatizo la mifereji ambayo inaleta athari za mafuriko. CCM oye! Lakini vile vile serikali yenu inakwenda kujenga barabara zinazounganisha makao makuu ya mikoa na wilaya zilizobaki nchi nzima. Tunatarajia kuzimaliza ndani ya miaka 5 ijayo.
Lakini pia nizungumze kwa ndugu zangu wa bodaboda
ambao changamoto yao imesemwa hapa. Wanapewa bodaboda na wanarudisha 10,000 kila siku. Hawa ni vijana na wana fungu lao ndani ya halmashauri. Kwa nini fedha ile ya halmashauri isinunue bodaboda zikawapa hawa vijana kwa mikataba maalum? Zikawapa vijana wa bodaboda kwa mikataba maalum, ambapo baada ya mwaka amerudisha pesa, bodaboda inabaki kuwa yake. Na pesa wanayorudisha zikanunuliwa bodaboda wakapewa vijana wetu. Hiyo ni ushauri tu mwepesi ambao nadhani madiwani mtakwenda kufanyia kazi, lakini niwaambie mtaufuatilia. Mtatupa kura.